Yo. We are the street. We are the street. Yo. We are the street. Street Skul Podcast. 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 We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 Podcast. We are the street, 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 Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the Street Skul Podcast.
Yo, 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 yo. Kila tense. Yo, wagwan my good people. My name is Ksan. Na si mnajua penye sio kuwa the Street School, penye sio hufanya tunaingia class kidogo tunasoma. Leo sijui tunasoma about nini, unajua tujuangi tunasoma about nini. Tunaanza tu hii shule. Yeah, so leo na graduates. Weka you are new. Pia me I'm still a student in here. Wanga tunaleta walimu wanatufunza kidogo. Leo tuko na guest mwalimu, sijui ni mwalimu ama ni student ama ko mnitanga attachment ya kwa mwalimu.
Hey, oi.
Yeah, so you remember where to find us, VMAK Nation everywhere, like the YouTube channel. Make sure you subscribe and make sure manze enda kauja watch episode zingine. Manze enda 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 watch. Manze tuko episode 10 plus. Manze na kuna yenye wewe hatuja watch.
Na wareview hiyo ilikuanga saa hii tosha.
Yenye ilikuwa
Inaitwa aje? Waambie episode hii, episode watch hiyo.
ya tropical.
Yes, that specific one.
Yeah, tropical.
Very interesting.
Ni episode I think in 7 ama 8.
Sikuangalia.
8 hapo.
Yeah.
Yeah, so make sure manze you follow, you know where to follow me, KSAN Kenya everywhere, KSAN Kenya. Yeah. And remember we are powered by VMAK Nation. If you want music recording, si unajua tu. You want video recording, unajua tu. And this August, like we have offer for 5K for audio. Si tunakuongelea bei yetu ya mabazu, so tumeamua jumlalia sana. Tumetoa 10K tukawachia 5K. For video tuko 10K. So unachiki vile tumeseparate. Instead of audio tuwape na 15K, so tumeamua audio 5K, video 10K until the end of August. So ikikupita ni August 2026. Usikuje next year 2027 useme uliona hii clip ati sasa tulikuwa na offer. Yeah, and then niko na mgeni. Mgeni. Introduce.
Mimi naitwa Courtney. Courtney Vel Nkatha.
Ngata.
Nkatha.
Nkata.
Eh, hiyo Kimeru lazima utoe nk.
Nkanga.
Ah.
Niko na beshte yangu alikuwa anaitangwa. Beshte yangu bado, but it's been long, alikuwa anaitwa Ngata. Yeah,
Unasamingaje mabeshte?
alikuwa anakuja like jo alikuwa anakujanga dance fitness class yangu hapo Royal Karen.
Since below. Na si huyu mwenye ana trend celebrity. Si celebrity, si kutrend.
Kuna mwenye ana trend?
Azina anakuanga kwa social, kwa nini kwa TikTok, TikToker, TikToker.
Ah, zi, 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 zi. Ningekuwa nimeshamuona.
Ah, Nkatha.
Nakonga nimemark, ningekuwa nimeshamuona.
Hiyo ndo Nkatha tu mimi najua.
Oh.
Apart from me and my cousin mwenye pia anaitwa Nkatha.
Anaitwa Ngata. Okay. So what's up?
I am new here, tell me what to do. I'm ready to just do whatever.
Hii shule yetu wanataka kukujua.
Ah, jina ni nyingine mnataka kujua? Courtney Vel Nkatha. That's my name. Nasema everything about me.
Anything, anything.
Sasa mtu atajulikana anasemaga nini?
Who are you? Like, what do you do? What do you do?
Sasa najua celebrities wako na story mingi ya kusema hapo. Mimi labda niseme jina.
Zi, pia wewe.
Ah, niko na mambo. Oh, let me see, let me see. Courtney Vel Nkatha. Mimi ni student. I'm a student, paramedic student. Actually namalizia by November we should be done. But sa graduation maybe next year. But sasa mi ni student still on clinical attachment, ni venye tu strike iliingia. So I'm having some fun out here.
Kuna strike. Strike ya wow.
We nurses. Nurses wamegoma na sasa imefanya nikakuwa idle. So I was like, why not come around, see friends, hang out, talk. Yeah, but I'm a student.
Hapa nao wanga tuna talk.
Kutalk nayo I can talk.
Vibaya sana.
Nikiambiwa tuna talk about what, tuendelee kutalk. It's interesting. Nimekuwa nikiona podcast and I love talking. So let's do it. Let's talk. What can we talk about?
So when ni nurse?
Mi ni nurse. Okay. Paramedic, sijui kama ni nurse, but paramedic is like a nurse too. And then theater tech too. So theater tech nilifanya, theater technician nilifanya Outspan. So bado mimi ni theater technician, but I'm mostly just a medic. Unajua medic can do a lot.
So theater technician, kuna msee ajui ni about ni eh.
Theater technician. So when you go to a medical school, kuna kwanga na divisions. Kuna unaweza fanya clinical medicine, unaweza fanya nursing kulingana kenye unataka. So mimi venye niliamua nataka kufanya medicine, sikuwa najua nataka kufanya nini kwa medicine, but najua nataka medicine. So ukishafika pale unaambiangwa sasa si unaenda kufanya medicine, unaenda kufanya nini kwa medicine? Juu sasa iko na vitu mingi. So nakuuliza sasa, kuna data technology, sasa hiyo wanaita OTT, kuko na clinical medicine hapa, kuko na nutrition, kuko na nini hao pharmacy, pharmacologist, inaitangwa nini? Si pharmacology. Pharmacology ni unit ya kusoma.
Unit, oh.
Ngoja.
So mimi nanyamaza juu sijui.
Wewe wewe, wacha nisikumislead. Sasa in short kuna partitions mingi.
Mob.
Sasa mimi nilikuwa naona hii ya theater ni fun. Juu mimi nikigrow up, mimi nilikuwa nataka kuwa neurosurgeon. Nakumbuka ile juu ulikuwa unauliza unataka kuwa nani, unakuwa na ile kitu great.
Right, great, yeah.
Mimi nilikuwa nasema neurosurgeon na sitetemeki. Kufika class 6 nikaona hii story haiendi venye inafaa kuwa.
Yani
Masomo inakauka, social studies, science ndo hiyo ni ngumu. English tu na Kiswahili ndo naelewa. Sasa niko like neurosurgeon na English na Kiswahili nitaenda wapi?
Zinapatania wapi?
Nikasema basi nataka kuwa journalist. So kutoka class 6 hapo nikachange, mimi ni journalist.
Ah.
So tukaenda na journalist. In short, venye nilifika a grown up now, nikakuja kuona na life ni serious huku nje because I tried music.
Ah, ulikuwa msanii?
Hey.
So piga vocals, piga vocals. Piga vocals.
Hapo ulikuwa unataka kunianda hapo.
Piga vocals. Watajuaje?
We, naimba wimbo gani sasa?
Ah, yenye tu ngoma gani uliandikanga ya kwanza ukianza?
Wa naweza kumbuka hii ilikuwa 2019.
Ngoma gani yako nakumbuka?
Manze, it was just a funny thing, just for fun.
Hebu hiyo hiyo. Kila mtu anakuanga na hiyo moja.
But kuna song tulifanya tukijiita acoustic. Tulikuanga na two guys. So tulikuwa tunafanya song yenye iliitwa, one of it was, aki unanihanda na hiyo kitu yenye nilisahau sahii niko into medicine ni delete vitu mingi, but it was, nataka kutafuta, nakwambia tu the name of the song.
Ah, hiyo moja inakujanga.
The name of the song ilikuanga Freak Me, Hey, Touch Me Baby. Na, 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 ilikuwa tu R&B love song. But actually I don't remember anything about my music, but I actually went to a music school, International Conservatoire, Kenya Conservatoire, iko hapa karibu na Nairobi University. So I went there nikafanya music, nikadropia katikati, ndo sasa nikasema now because music inakaa kama it's having a lot, wacha sasa niingie kwa juu a lot happened. You know music industry kuna mambo yake na up and down zake, so nikaenda up kusema acha now ni try medicine because I once wanted to be a neurosurgeon. Let me go ask kwa medicine nini naweza fanya na karibia juu of course sitakuwa neurosurgeon, sikupata hiyo grade.
Hiyo grade, ah.
So they told me kuna hiyo OTT, kuna sasa nikauliza OTT, wakasema jina theater. I'm like, si theater una work na surgeon? Bas, mimi nakuwa inafanya hiyo. Hivyo ndo nilifanya hiyo course.
Ukaingia hapo.
Imagine nikaingia Oxford nikafanya nikamaliza nikagraduate. Ah, nikaona hii ni kama haijani challenge. Acha nirudi shule. Acha nirudi shule nifanye kitu iko na kajina kana shtua shtua kidogo juu hii ni kama hii kufanya nisikie goosebumps, unaona? Nikasema basi acha nianze kusearch. Nikasearch, nikasearch, nilikuwa na searchingi nikiwa hosi bado, nikiwa attachment, nikipata time ya kuketi, time na monitor patients na search some things about schools. Nikapatana na Red Cross. Nikakuta kuna nurse akaanza kuniambia, surgeon akaanza kuniambia, because you usiende ufanye hii kitu, unajua unaonanga saa zingine na theater na mambo ya nikasema basi hii ndio na apply.
Ndio hii sasa.
Nikajipeleka Nairobi. Imagine, nikakuja Nairobi. My dad actually alienda huko first, juu my dad always supports everything I want. Nikisema nataka music, we will do. Nikisema nataka hii, we will do. Only because No, let me tell you.
Na mbona ufanye music? Let me tell you, Maina.
Hey! Oi, wasanii si silewi, silewi.
Do I say or not? Juu nitahandwa huku nje juu ya kumtaja majina, lakini
Ili happen tu, ika happen.
ili happen, tulipatana na wasanii fulani to try kutrendisha me because I really wanted to now go out there. You know, I have the song. My dad pays 50,000 for video shoot, everything to be done. Hey, na song nikaenda na nikarecord. Like I didn't know nilikuwa na record ikienda wapi, but where song ilirekodiwa.
Na mkashoot.
Lakini video ikushutiwa. Hapo ndo sasa hiyo msee alienda MIA.
Ah. Things zile.
So it's never worked. Pesa ikaenda hivyo, mimi nikaona hapa hata na waste tu mzae na atakuja kuniambia siku moja nimlipie hiyo mambo yote amefanya na hata sina hata anything naweza fanya about it.
But si ana support. Support tu unazidi nayo.
No. Remember akikufanyia hivyo lazima utairudisha mkono mzazi siku moja.
Na saka ingejipa.
Because yeye ndiye ameng'ang'ana.
Si ingejipa, si ungerudisha tu mkono.
Sasa jua nilijua mi na feeling nakwanga na instinct. Aki nilisikilia na huko tu, hapana, hii si stoboi sahi. Wacha kwanza nitafute career, niweke mzae vizuri, and then my dad akiwa sawa, my mama ako sawa, watu wetu wako sawa, watu wangu wako sawa. I mean, because it's no, you can't take care of everyone and you have to put you first.
Wako sawa. Yeah.
Kama usipojiweka first utawachunga aje? That's what my dad kept telling me. Mami, unataka sana kusaidia, lakini sasa wewe uko aje? Wewe uko aje? Unaona? So he made me feel acha nitafute. Siku watu walikuwa wanaongeleanga hiyo time, sio 2019, ni kitambo, watu walikuwa wanaongeleanga hiyo time venye teaching medicine ina pay. So watu wanaingia kwa vitu kama hizo, ati unaweza fanya ikiwa career. Naona hii kitu ni mzuri. Only to realize right now with this age of mine that anything can give you fucking money. What? I didn't have to go sit. Okay, watu wasome, lakini watu wasome.
Watu wasome.
Watu wasikose kusoma, lakini do not rely on that paycheck. Oh. Go get your own. Yeah?
Sasa daktari, kuna topic tulikuwa tuna watch na ukagusagusa kidogo. Sasa as a doctor, pale tulikuwa pale hatukukuwa madokta.
Utanianika hapa baba. Boy.
Sikia, hatukuwa madokta. Hakuna mtu atakujudge. Unajua unatuambia sasa kama daktari what you understand. Hatukukuwa madokta, tulikuwa tu vijana barubaru wenye wanaongelea kuhusu what. Kwa hiyo by the way, nendeni mwatch hiyo topic ya tropical, ndio mtajua ndio maana tuko hapa na hii talk.
Yeah. Oh my God. Oh, interesting.
So tuko hapa cause ya hiyo stuff.
Interesting.
Una get? Acha nimuite tena, na namuita kwa kila podcast, Devi. Si unajua tu lazima niite Devi, namuita tena. Devi, hadi nimekutext. Unajua mambo yako. Hizo mlango mbili ulituachia hivyo. Watu washamzoea. Huyu ni celeb kwa hizi podcast. Eh? Kila time Devi, Devi, Devi. Ah, huyu ni ninja. Usifunge sana, nani anaingia? So, my question was, Kuna mse alikuwa anasema kusquat ni mkojo.
Ah, yeah, I remember that.
Yeah. Sasa kuna watu hata mimi ukiniuliza venye alisema hivyo, mimi I don't know, mimi si daktari nini. So
Si mambo na udaktari. Usiongee hivyo. Vitu ingine tusiweke udaktari hapo ndo uniandikishe.
kuna vitu zingine kama watu kama sisi hatu understand. Lazima ukuje hapo in, eh?
Adults, you know. You adults, you know, right?
Uingie, uingie, ingie. Unaweza ingia ukae hapa. Cheki. Unaona? So wewe tunataka udeep, uingie deep, deep inside.
Mimi na ni student.
Utuambie tu. Eh?
Mimi na ni student. Sijamaliza.
So si ndio maana uko hapa.
Guy.
This is a street school podcast.
Lakini usiniambie hiyo conversation yangu peke yangu juu unajua.
So tuna learn.
I know you are an adult, adults know this thing.
Mimi ni adult, but sasa siachi uongei, uongee peke yako.
So usiache niongee peke yangu, tumalize. Oh, nisi explain sana.
Unafaa explain sana.
Yes.
Unajua kwa nini? Sikia, unajua mbona unafaa ku explain sana?
Mimi alafu watu waseme si hivyo.
Hapana. Sasa acha waseme hivyo, watacha comments hapo chini wakiacha, alafu sasa tutatafuta mwingine tena tuelezee.
Hawajui.
Unajua even check it, sikuna mse hata ako 50 years na still he's schooling, he or she is still schooling.
Aseme ni kitu different. Yeah.
So hautai get enough of education. So yenye utatupea is not enough.
Of course. Mi nawapea yangu. Juu hapo nafaa kusema kitu. Hiyo story nafaa kusema kitu.
Unafaa kusema kitu. So uliona hiyo topic, si ndio?
Ai, hapana. Hiyo ni uongo.
Sasa ndio nataka uniambie someone who is lost as me and my fellow friends, tulijidanganya tukasema hivyo ndio iko top top. Sasa tuko na daktari. So squirting ni mnyoro, kuna mwenye alisema ni maji, kuna mwenye alisema ni urine. Sasa hebu tuelezee.
Kwanza ule mwenye alisema ni mkojo. Hii kitu inakwanga hivi. Me have even studied about it. Walai, because kuna vitu zingine lazima uchunguze, because why are you doing them? Unaona? Sijasema kitu.
Why are you doing them?
Sijasema kitu.
Unajua si us as men we're not doing them. Nyinyi ndo mna do them.
Sasa
Kwanza first before tuelezee, because umesema why are you doing them? Ndio ifike hapo dem afanyiwe, mimi sijui ni maji ama ni mnyoro ama ni nini, ndo atoe.
Unajua umeget.
What ni nini nafikisha dem hapo? Juu pia tulidanganyana. Unajua sisi tulikuwa maboy child, sasa at least naongea na mdem.
Kuna dem. I hope watani back up kuongea ukweli.
We first ngoja first ushe squat first.
That's why sikuwa nataka mget nikisema tuna juu.
Si mbaya. Unajua hiyo ni kukua sio ulisema ni kukua satisfied.
Yeah, but I'm not trying to talk about me, but men, in short, kama hujaifika hapo, try and get there as a woman.
Oh, okay.
Yeah. Yeah, because it's important.
Umesikia vile amehepa hiyo swali? Amepiga cha, amepiga kata cha cha cha.
So squirting goes like this. This guy kwanza anafaa kuwa na performance, tuanze hapo. Because kuna limit hautafikisha dem kama haujaweza kufika.
Kama wewe zamani hujafika.
Ni a whole process, like ni mpaka utapitia some things, ni mpaka utafeel hiyo anxiety, nini nini, everything connects, the emotion gets intense. Unaona? Ndo either you will cream or you can cream and squirt and still there's another water yenye nilisikia mtu mwingine akisema comes out yenye sijui, I guess ni squirt ana confuse or something. But squirting can actually make a girl glow. Hiyo nayo nitasema.
Like glow in which way?
Like that's why you see sometimes sex inakwanga kama ni mtu kutafuta mtu mwenye atamfikisha, so because you cannot get satisfied kama hujafika huko and you cannot feel at peace. Sex actually can make you feel at peace. Like ni therapeutic in its own ways. It's even better if you can actually have it every day.
But kuna watu wakiwa stressed hawataki ku
No, it depends. But kuna mtu mwenye hii kitu akikosa anaweza hata kuwa mgonjwa ama akuwe mental health yake anasikia tu amekasirika or something. And the only thing you need is sex.
Cause research zinasema if you have like sex more time, like even kukua sick ni rare.
I see una get, because I also learn from these people who say hiyo research.
Si get, mi nilisikia kwa research.
Yeah, because that's true.
So unajua ni daktari.
Sasa mimi nimefanya my own research on it and it's actually true. It's a therapy by itself, it's a medicine by itself. If you can get it every day, actually do. But actually, disclaimer, you men are not supposed to be coming every day.
You're not supposed to become.
Usikam kila siku.
Lakini how will I have sex and then sitakam?
Utaharibu. No, exactly. Then don't do it every day because you guys, apart, I learned from a woman, sijui alikuwa anaitwa nani TikTok, hiyo story yake iko akiongelea venye hiyo ejaculation, unaona, ikiwa on a daily basis, you're supposed to come 21, no, less than 21 times a month. So if you're coming extra, you're wasting yourself na utajaribu. Like even your bones, everything can turn out wrong for you and
Like shot moja inahesabiwa kama one.
you can actually get sick.
Ndio nasema shot moja inahesabiwa kama one.
Maybe. I will get you the date that nini times zenye unafaa, but actually kuna limit in a month.
Ndio nauliza, sifai kukaa more than 21 times a month, si ndio?
Hata si 21, I guess ni 12.
That's why I'm asking 12.
Sikuangalia vizuri, either 21 ama ni 12. That's minimal.
So this means kuna days that nafaa kuwa na certain like days kadhaa kwa wiki, let's 1 or 2 days ndio niweze kusurvive for.
Don't do it every day.
Na why?
I don't know that woman. I'm going to get deeper to it.
Na kuna watu wanakula na hata siku mzima.
That was the point. Juu niko like, wow, sasa nyinyi mnakufa ama juu it's not actually good. Ulisikia historia ya ude mwenye alikuliwa mpaka akachizi? Zikaka psyched sahii, psyched hospital.
Zi.
Like ana squat mpaka zikaruka.
Wallahi.
It's that serious. So sometimes overdoing something, when remember everything of everything, too much of everything is poison.
Ngoja. Msee alisikia fiti mpaka akachizi.
Huyo kijana alifanya kazi mzuri. Shit. Hiyo story nilisikia bado kwa internet. Tu niko like, ah, huyo alichizi. Damn it.
Yaani unasikia, yaani kusikia fiti una chizi.
Hadi mimi nilitaka kujua hiyo ni gani. Unafika aje huko?
Hiyo ndio hiyo ya Mr. Lenny na nani na Nameless.
Nilisikia ni hivyo.
Amenipa juju, oh, nimesha chizi.
Alienda dem ako psych sahi, ako under meds literally.
Wow.
Yeah, it's that bad. But sex is good if you can.
But sasa mi sijui kama hebu turudi kwa hiyo story ya maji kwanza, tutaenda kwa hiyo story zingine.
Maji na mnyoro.
Sasa in short, squirting, it's not urine. Actually, squirting should be colorless. Ikikuwa na stain, it's not squirt. You just peed and thought umesquirt. Kuna mademu wengi sana, out of statistics, wengi sana literally wanajuanga wana squirt, but they are actually susu. Yeah. And there's a difference. They actually come from the same spot, lakini kuna difference. So squirting, yeah, sasa time yenye umekuwa kwa hii anxiety. But now peeing is another thing. But both can come out the same time.
The same time.
Mostly huu unaweza kuta kuna wale mademu wenye wakisha squirt wanasikia bado kutana kuendelea, but sasa wanasikia kwenda loo, literally kususu. Hiyo ni kuna ingine tamu pia.
So unaweza squat na uende bado kususu.
Maji ishangi kwa mimi hata nashinda kwa maji inatokanga wapi mingi hivyo kwa mwili. Although your body is 60% water.
Hiyo ndio swali nilikuwa niulize. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuuliza. Kama unasema ni maji na iko clear, inatoka wapi na venye inakuwa?
Exactly why I'm trying to explain anatomy now. Medicine.
Juu anaweza wet bed mzima na mshindo hata kulala hapo.
Yeah. Honestly. Yeah.
Ni kama imemwagiliwa maji.
Na mupindue mattress. Yeah. Yeah.
Like utoka wapi?
'Cause let me tell you, human body iko na 60% water.
Daktari tuambie.
So 40% ndo everything else. Jua hadi plasma iko na maji, almost everything in your body has water. So I'm thinking it's according to the anatomy probably. And that's an opening. And it can't bring your intestines out, so it will bring out something, which is water.
Okay. Water.
When you take excessive alcohol, unaweza pata pia uko na kitu inaitwa edema. Edema ni kuswell kama kila mahali, mikono, miguu. Unakuta mwanaume ameenda ameswell tumbo ni kama ako pregnant, anaenda anaitwa kutapiwa, anatolewa hiyo maji out of alcohol. So unakuta kuna system zako zikifail, hiyo fluid iko kwa mwili inashindwa itaenda wapi. So inaanza kutafuta mahali itakuilia. Kama kuna space kwa tumbo inafanya unakaa uko pregnant. I've had cases kama hizo hosi, by the way, nikiwa attachment Kiambu. You get to get someone mwenye una tap, and it happens every month. Like every 3 day, 3 weeks, 2, 3 days, it gets that worse. In 3 days tumbo imerudi ni kama ako pregnant, anarudi anatolewa maji na anatolewa bags kama lita kadhaa, lita kadhaa. Na shida huwezi mtoa yote juu ataenda hypo. So ukimtoa mingi una make sure umemrudisha sugar zake juu mwili yake ukilose maji pia ni vibaya. That's why keep taking water. Take.
Water.
Yeah. So now squirting happens out of that, your maji, but it's not urine and it's not colored.
Jamani.
If it's yours is colored, know when you want to pee, because you want to pee, not to squirt. Na kuna mademu taka kufurahisha mwanaume hivyo. Like unasikia kitu ambayo unaiforce out. Unaona?
So bado unaweza ifake?
Unaweza iforce out utoe urine. That's the problem. That's how you will know it's fake, for according to me. Because literally hiyo kitu inajikujanga yenyewe. You don't know how it comes, but it comes. Like you try to actually hold it, but it doesn't hold. It wants to go out, and it's a good feeling.
Hold.
And a man can want to come back inside after that. Because I don't know if you feel the heat, because I feel there could be heat. Ushika hivi na mtu wako muongelee vitu crazy kaa hizo. Mimi nilikaa hapa nikamuuliza, ngoja. Hii kitu unasikianga? Juu sasa saa ingine nasemaga hata mimi nataka kuwa mwanaume ni experience utamu yenyu pia.
Unasikia aje?
Juu
Pia si ushangaa mademu unasikia aje? Ni the same thing though.
Unafikiri nataka mswitch. Na yeye pia
Z, but nashangaa like au usikia aje?
Hajai, na sasa unaona kama amesikia utamu kuliko unataka pia usikie ni aje amesikia hiyo.
Oh.
It gets so crazy when you experience true emotions. So hiyo ndio inafanyanga vitu mingi zinakam. But literally, squirting, I don't feel it's about emotions. Squirting is about good performance, I guess. Yeah.
It's about good performance. Now, how does someone know ameperform fiti?
Ai, sasa hiyo kesi sasa unauliza wenzenu. Nyinyi ndio mnafaa sana kukua on it.
Like mi nauliza kwa dem, unajua juu sasa tuko kwa squirting.
Mimi, let me tell you, literally for me as a woman, unafaa ujue sana hata kama ni kadogo, wewe jua tu kuwa in control sometimes. You will feel the sweetness.
Oh.
Because you men feel good when you're in control. Also us, when we can be in control, we feel really good sometimes. Because si kila wakati utaweza kuwa in control.
Oh yeah.
It's not easy. But when you have to, when you know, seduction kidogo kidogo hapa kule, You can really feel good and you can make him feel good even better. That's why unaambiwa dem, jua kuteka mtu wako. Jua kuteka.
Hatujui
Jua kuteka, juu kuna penye utateka ashinde kutoka.
Kweli siku hizi, kweli siku, oh.
Juu like he might go, but ni wewe, like we jua tu, we juanga we ndo uko top. We hata kama wako wangapi, we kuwa top.
Hata kama mko 50 unafaa
We kuwa topest. We ajuange mwenye asahau ni ule siwezi sahau. So ni important kujua kufanya maneno.
So wenye mko mnajua kama mimi mmesikia
Oh wow.
ni maji si mnyoro, na ukipata tu imekaa strungi ama kama imekaa predator, ile color ya predator.
It has a symptoms of urine because it's actually supposed to be urine, but it's not urine.
But umesema sasa ikiona color kidogo,
It's not purely urine. Ah, isikuwe na color. Hii ndo squirt wewe.
sino nasema sasa ikiwa color ya predator.
Eh, hiyo sasa ni urine. Eh. It's not supposed to be urine. Yeah.
Okay. Sasa tumejua Bari na Chimney Mreti, hao ndo tulihave hiyo conversation. Mmesikia nyinyi wadau. Kwa hivyo wewe ulisema ni mkojo. Kwa hivyo Bari ulikuwa right juu ulisema ni maji. Wewe unasikia maji tu imetoka juu.
Na huyo ndo mliingilia sana.
Ndio tuliingilia.
Eh, naambia ni maji mnakataa.
Kwa hivyo sisi na ujinga yetu yote.
Eh, alikuwa sawa. Eh, ni maji.
Wewe ndio ulikuwa tu right ukisema tu ni maji. But yeye alisema pia ajui, hakuwa anajua ni maji ama ni mnyoro. Yeye alisema tu anaonanga tu ni maji. So pia hakuwa
Eh, si exactly. Eh, alikuwa na idea, aliona ni maji. Ni hata mkujua.
ajui kama inafaa kukua hivyo.
Juu of course kama si urine ni nini, ni maji. Aliona yeye, aliona hiyo kitu ni clear.
Sinaweza si hata watu ukojoa mkojo clear.
Ai, you're not healthy.
If kama uko healthy na unakunywa water.
Tafadhali isikuwe clear clear. If you're healthy, isikuwe clear clear na isikuwe dull hii color isikuwe hiyo. There is a color yenye inafaa kuwa ya urine. It's not pure colorless. Isikuwe hivi.
But ikwangi ifai kwa yellow.
Eh, but ikuwe na manze, kwani uko na toxins? Isikuwe hivyo. Eh, ikuwe tu.
But saa zingine pia ikikuwa yellow imaanishi uko mgonjwa. Juu asubuhi msee akiamka, asubuhi ukiamka si unakuanga tu yellow.
Ah, of course. Eh, si mara moja hata mi nimeona yangu ni yellow mpaka najiuliza ai nimedu.
Pia tunaweza sema hivyo msee aanze kusema.
Anyway, ni kumaanisha hujakunywa maji vizuri. So take water. Water is very important.
Pia ukilala, ukiamka, hu happen inakuanga yellow. I don't think ni venye umelala, umeamka kama umekazwa tu
Maybe ni juu tu hujakunywa maji usiku.
usiku.
So umelala.
By the way.
Hiyo tuendi kwa medicine. Siko nasema hiyo.
Okay. Nini ingine nilikuwa nataka kuuliza? Unajua leo niko ile ya Citizen uliza daktari. Inakuanga Wednesday.
Eh, jamani.
Inakuanga Wednesday. Nini ingine kwa hiyo shughuli una think yenye wasee hawajui yenye wanafaa kujua?
Kwa story gani? Unajua sasa tuko na hapa story mbili. Tumeingia kwa ngono ndani na tumeingia bado kwa squat.
Sasa tumemaliza hiyo na ulikuwa bado tuseme kwa hizo tu mbili zenye ulikuwa unasema kusatisfy na you need to take control.
Tumemaliza.
How important is it for a woman to take control when people are having sex?
Oh my God.
Let's not call it sex, when people are making love.
Making love.
Yeah.
Yeah, making love sounds better. Sasa, mi nimesema my own perspective according to what I've seen in life. Manze, growing up, juanga fairy tale love is unakanga ni kama unatakanga everything perfection, unaona? Now let me tell you, unaona when you want to have intercourse with your partner, most of it kama mko kwa relationship, mmekaa zaidi ya mwaka kama mmoja, mshaanza kuzoeana. Honestly, let's speak the truth. Hapo washakuwa bro. Ama ujue hivi na jamaa wako pigana hadi miaje waje. Like mkipiga story mnakuta hadi mmeanza kuongea kama mabeshte mabro tu. So mnakwanga mmeshaanza kuzoeana. Ile attraction ya kwanza ile ya ulavidavi ya kusikianga goosebumps haiko sana juu mnajua mko pamoja, si huyu ni wangu, unaona.
Kuzana imeisha.
Lakini ile ya hapa kule unakwanga na hiyo urge juu unamwona leo, si muona tena. Inakaa interesting, so you are interested to know, you want to know.
Oh, you want
Sasa huu ushamuona, umemuona hadi umechoka, umemfungua kila mahali umechoka, so una feeling ni kama, so what you do, you do not replace your githeri.
tumemfungua kila mahali.
Unaona? Uko na githeri. Usikule chipo kesho. In the name of ni githeri. Spice githeri yako. Spice hiyo githeri. Inaweza kuwa interesting. If you're a keeper and you want to keep your person and you want you guys to make it work, jaribuni kuspice. Like, no, Your man kenye anajua anapendaga, wewe jua demu yako kenye anapendaga.
Napenda.
So ukiona ni kama na ni kama tukiongea nimei realize huyu msee anapenda foreplay. Unaona, foreplay serious ndo akue juu unajua point ya ku make love ni nini? Ni msikie the connection, satisfaction, the sweetness and everything connected.
The connection,
So when you do it and there's not all that, utaanza kusikia, "Ai, ama sasa tuachane, sasa nataka mtu mwingine juu si feel kama tuko na hiyo bond." Si hiyo bond haiko, ni juu mlishazoeana, but you need to spice it. You can still feel it if you're keeping it connected. Sijui kama unanielewa, kuna kitu na try ku drive. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kisa unielewi.
Nakuelewa. Nasikiza, unajua kwa shule. Unajua kwa shule.
Unajua ni
So kuna wase pia wana watch.
Okay.
So mi usimind mimi.
Me, I hope uelewe juu unaniangalia ni kama napiga uelewi.
Ah, unajua nasikiza, nasikiza, nasikiza.
Okay, so una make sure umejua kitu mnapenda. So kama unajuanga if you guys spice it up inakwanga top, ama kama mkitoka mchill, mwende mfanye vituko zenu huko nje, mrudi, mtakuwa sawa. Ama kama nyi mkiwatch porn, mtaangushiana vibaya sana. Fanyeni what you can do to make everything interesting. So what happens, me as personally, I love when kuna hiyo kutaka kuvutana before the act. Unajua sasa hiyo itafanya at least wet kuwet, vitu kama hizo zina happen before the action, ndo huyo dem asiende akisema pia, "Eh, nasikia kama nimeumizwa." Unajua it's literally not supposed to have any pain. If you have the pain, you did something wrong. So ni asiende akisema anasikia uchungu hata ni kufanya sit baths. You have heard of sit baths? So in medicine, wakati mama ako in labor anafanyaga sit baths. Wakati amesha deliver after labor, kuna wanawake wenye hutia the perineum ni huko chini. So akitia, akishonwa, anaambiwa afanye salt bath, unaona? Anachukua salt, anaweka kitambaa. Kitambo tulikuwa tunasema wakalie basin, karudi tuna notice, sasa mtu akikalia basin atakalia aje basin? Hebu aje mama mkubwa akalie basin ndogo, ataketi aje? Anaweza kosa kufanya hiyo kitu. So ni achukue kitambaa, cloth, aifanye sponge ya maji.
Ama kale Kanini ka face towel kazuri.
Iko na inaweza soak maji warm vizuri, si moto pia kuchome, uweke maji umeweka chumvi, ana tap nayo huko, so it helps you heal huko. So unasikia mtu akiambiwa ama ndio nifanye hivyo ndo niache kusikia uchungu. It's not like that. Just have that ka connection. So to be in control as a woman, ah, waja tu kuride, in short.
Ni hivyo.
Waja tu kuride na BJ kali hivyo tu, uko tu sawa. Juu sasa na kujua wewe unaweza, unajua kuna kona zenye mwanaume akishikwa ni hivyo. Ushajua? Ai, kuna kwenye ukiguza mwanaume it's gone.
Wapi huko?
Sisi ndo tunajua, hatuwezi ambia, tunajua. Kuna mahali ukimguza anasikia chill. So know the weak points za men. So you know how to bring the when it's your turn.
So you think every like every man kuna weakness fulani akiguswa ina na nini?
Yeah. Yeah. Could be a kiss, could be a touch. Na sasa wanaume nyinyi, mwanamke yeyote bora ako na breast na ni dem, nyinyi mnaweza amusha hiyo nayo si yetu. Yeah, it's psychologically hivyo.
Walai.
So usidanganya dem ati juu iko venye iko ati ndo maana unamtaka.
Ai, zii.
Usi hivyo, usimdanganye, usidanganywe baby girl, si hivyo.
Angoja.
Asifanye ile kitu akwambia, unaona hata inasimama na wewe napenda peke yako. Oh, hakuna kitu kama hiyo. Dem yote ataona itaenda tu.
But angoja. So you mean venye nyinyi mmefanya research, every man akiona dem, bora ni dem, anaweza mbao.
Bora amemseduce na wako in that nini, nakwambia atakuwa tu hard.
Oh, bora amemseduce. Oh, sikuona tu.
So it's not juu amekupenda wewe. As in juu I love you ndo maana it's normal for a man. Psychology yako inajuanga 5 ama ni 3 to 5. Ukiamka lazima iko, hata utajua ilienda hivyo. Si unaona it's something yenye iko kwenyu, ni mwili ya mwanaume imeumbwa hivyo.
Ya mwanaume,
So msiwaisai yani unampenda juu uko hard.
Uko hard.
Ni juu unataka kumkula for that moment because yours works for that moment.
Moment, yeah.
Si ndio ama ni uongo?
Ni kweli.
So kama amekuseduce na unaona in that moment, alafu demu kuna wengine wanakosa like, "Guy, hata alikuwa sad for me," si for you. Ni mwanaume wako hivyo, au ushamseduce umetoa hadi atakosa kuona akose aje, ni mwanaume. Unaona? That's why unaambiaga zamani, if you want to be reserved, Just avoid temptation.
Temptation.
Ukika avoid, maybe utaweza kukosa, lakini ukishafika point yenye mushaingia room, umebook room ndo hii, ah, hii imeenda tu. Hata akisema no, atajua tu imeenda.
So na for like kwa ladies, nini unaangalianga? Juu kuna ladies wanaangalianga msee anasema huyu lazima tu huyu huyu. Eh?
There you got me.
You think it's the same as guys, like sisi tunako drived with what we see, alafu tunambao. So for ladies,
You know, it's funny how you're asking me for you. Oh, for ladies. Sisi, wa hii ni kali ndo karibu na ni expose.
like nini unaangalianga hivi unasema hiki kiboy?
Mimi, let me give example with me. Eh, na mimi naweza kuwa example. Hey, mimi I got all the men I've ever had randomly. Si eti kwanza tumeclick sana sana. Ni juu mimi naweza kakumark kwanza.
Oh,
Eh, mademu mark.
okay.
Mademu umark na mademu jua type yake the moment ni yeye amemark. We don't literally have a type. We think we have a type. We do not. Whatever your eyes, venye tu pia ukiona utapenda ile utafollow. Dem pia anaweza ona na aseme, "Guy, huyu chali anakaa poa." Eh, iko. Na unaamua tu ukaweza mpata, huwezi mind.
Wallahi. Ah.
Eh, iko. It's everywhere. Fuck, it's so weird.
Mbona unasema ni it's so weird?
Why, everybody tu naona mtu, but actually that's how I got the person I'm dating, honestly. So funny.
Ulimwangalia TV ukasema huu ninja.
Naweza wapa hiyo story lakini mtashangaa. What?
Gugusa tu juu juu for 5 minutes.
Seriously, I just met my guy in that way. That's why nimeona umenishika.
Oh,
Nilipata msee msee. Siwezi mind. So, but mimi honestly I was single, disclaimer. Nilikuwa single nikasema ah ah. Si niko hii Nairobi ndo nimekuja. So what now? And I like this one. Ah, okay, nikamark tu nikasema okay, nikaachana nayo. Sikuwa na pupa.
Kule mse ulikuwa unaona kila time.
Nilimuona that once. The next time nilikuja kumuona, eh? Hata ni ule mse mwenye haku realize kuna dem. Yaani ni kama amepitia mambo mingi na madem mpaka hataki kuona madem. So anapita ameangalia chini, hataki hata kuangalia juu.
Kule mlikuwa mnaishi area moja.
So mi nilifeel star reveal everything.
Oh, okay.
Star reveal everything.
Ah, sawa, okay.
Okay, in short tulipatana kwa institution.
Oh.
Nilikuwa niko eh. So akipitanga zile siku kidogo alikuwa anapita. Hangewahi niona, but nimepita hapo na I'm hoping na si anione basi.
But haoni.
Nione, angalie. So nilikuwa na feel ako rude hadi nikasema sasa ah, sitaki story zake. So apparently this third time ilikuwa tu ni kama ilikuwa ifanyike juu tulimit nikiwa na scandal.
Ifanyike.
Well, nilikuwa na scandal. Imagine ndo nimefika Nairobi. Sijui Nairobi sana. Oh, nilikuwa nakuja Nairobi but kutembea. Sijui Nairobi sana. And then niko kwa scandal yenye nimefanyiwa with a relative. I don't want to talk about her anyway, but ni sawa. So nikajikuta niko kwa chief. Mimi natoka class napigiwa na chief. Ah, ukitoka kwenye unatoka wewe kuja. Niko like ni nani? Ananiuliza hadi una question askari wewe. Niko like hey, sasa nilikuwa nijue ni nani? Si wewe uniambie ni nani nijue ni.
Ni nani eh?
Mimi nikaenda akaanza kuniambia huyu amesema ameibiwa nini nini.
Na madema askari wanafaa wajue si atu penye unataka kunipanga ni hivyo unafaa kupangika pia hata.
Eh, shwari. Ati hello, wewe kuja. Okay, ni nani? Ati yeye una question askari. Sasa mimi nilikuwa ninuse.
Kwani si lazima nikuquestion kwani wewe ni nani?
Mimi ai, okay, so it happened hivyo.
Hey.
Mimi nikaenda, ah, nikamwambia okay, nakuja. Usiniue, sikuwa najua ni askari, usiseme ni askari, mimi si prophetess. Ah, nikafika. Ah, nikaambiwa stories zenye sikuwa naelewa. Ati tulikuwa tukikaa na yeye. So she literally said nimeiba 100 and 200 plus k kwa nyumba nikihama na vitu kadhaa. Eh, I told my dad your story, was so frustrated juu it's my cousin literally. Juu in the name of sijui what she was planning, but yeye alikuwa amekaa Nairobi sana.
Na anajua na
So najua alikuwa tuna plan. Yeah.
But sasa hata your dada anashangaa na huko kwanza anatoa wapi hiyo pesa?
Eh, 'cause why? Okay, so that happened. So that day, this guy was coming. Wakikuja na kuna students fulani alikuwa ameenda wakamuuliza, na kwani hatujui hazina ni wapi Saudi? Si utuelezee. Ah, akasema ah, hata nilikuwa naenda huko ya natumaga hiyo pande. Sasa hata ndio nilikuwa naenda tuende. Eh, wakikuja wakaningoja, they were good classmates. Aki, nilikuwa na classmates wazuri, but huyu alikuwa classmates then yeye hata ako kazi sahihi. I have never as a medic student unashindagwa, sijui kama unaweza niambia, unashindagwa kudate classmates. I don't know for what reason. Unashindagwa kabisa. So sijawahi date classmates na sijawahi date schoolmates. So weird. So until huyu sasa venye walifika, mi nikitoka kwa chief, eh, umse naona ni yeye.
Mimi namjua jina basi. So mimi akiniuliza hi, ananiambia ati hi, I'm big.
Wewe ulisha mark mpaka unajua kila kitu kumuhusu.
Niko like, ah, nakujua. Nakujua, nakujua. Ako like, ai, ulimjulia hapo, wewe usijali, wewe nakujua. Like sasa bado niko like, ah, hata ulinibo unionangi.
Ah.
Alafu is like ananipea simu akiniuliza kana ehe, hey, niko like, ah, sawa.
Well, my type.
Ai, hivyo ndo ilienda. That's how it went.
Like wewe ulikuwa like lini, like utasema lini?
Ah, sa kupena tu number, we didn't even talk from there. We just started hanging out kidogo kidogo and finding out where each other's vibe. Ushaona ule mtu mwenye mnachekanga mnacheka mpaka mnakuta ananielewa.
Ah,
Like kuna sometimes unafikirianga the longer picture.
ah, picture.
Kama nitaenda hapo na huyu mtu tutabambana kwa nyumba. Ama stima zikipotea sasa tulale juu hatuwezi hata ambiana kitu tucheke ama tufanye anything.
Kitu. Yeah.
Ah, nikaona ah, hii vibe imekuja vizuri. So whatever happens kutoka hapo happens. And since then we've been together for 2 years now, 3 hii mwaka.
Oh.
Jokingly. But now I think it's the vibe that keeps us going.
Yeah.
Actually, it's the vibe.
So you think in relationship wase wanafaa kuwa na vibe?
Relationship, it's always a vibe. Wa, leo nimepanda mat. Si mat, si nganja, si nganya pia ni bus tu.
Basi.
Aya, imeandikwa hapo ati it's about the vibe. It what no and what speaks I don't know, it's the vibe, not your mouth. So niko like, hey, hii kitu iko deep juu nime experience. Venye mnakaa na mtu na hiyo vibe, ah, hiyo vibe carries too much.
Yeah.
Matters a lot. So hivyo tu. So that's how we met. That's how we met kuguzia. Tulikuwa tunaongelea nini ndio tukaongelea venye we met. Hebu achana na hiyo story ya how we met someone.
Oh, tulikuwa like madem venye wana makingi wase. Like nini nini nini.
Eh, imagine we do mark.
Oh, ilikuwa nini inafanyanga?
Sasa nimekuonyesha. Ah, ilikuwa nikuonyeshe that you can actually mark and date.
Ilikuwa
Actually, juu umemark na umemark na umestick.
Pia ilikuwa ndio tufikie hapo kwa mark, ilikuwa ya nini demu ona like anasikia tu like anataka huyo demu.
Unaweza tu mark.
Anataka huo msee.
Unaweza tu mark. Pia features. Eh, kwanza niko na mabeshte features muhimu.
Wallahi.
Kwanza kama si mrefu wanatoa.
Ah, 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 ah.
I know. Alafu ako like,
Sasa sisi watu wafupi wafupi wanataka tuende wapi?
sasa wewe ndo mfupi. Are you joking? They would do that.
Natetea kina Devi.
I know, David, usikia hivyo. Ah, uko tu sawa, uko sawa.
Uko sawa, maintain.
Unajua ufupi ni nini wewe?
Wewe unajua kuitwa ngoja, anajua kuitwa mwala ni nini yeye?
Uko tu. Actually kuna wanatakanga
Kwanza.
bas, sasa uko sawa, uko sawa.
Eh, uko sawa.
But let me tell you, there are actually guys wenye niliona kwa Pop the Balloon.
Eh.
Pop the Balloon na kujanga. Aki me tell me the last time I'm talking. Unaona vile naongea sana. Pop the Balloon brings show ya dating. Right? Sijui kama mmeisikia Pop the Balloon ya kudate and all that.
Najua hiyo.
Sasa huyu boy anakuja juu ni mfupi, mademu wote ni warefu. Literally walimpopia juu hataki warefu. Anawaambia utaki warefu juu una confidence ya kudeal na msichana mwenye ako na hiyo.
Yeah.
Eh, so I was like, ah, you short men also should now be dating tall. Juu wanaifanya ikae kama it's a good thing. They don't care. Eh, so it's okay now. I'm not talking for now.
So lazima kukuwe na type features za msee anakaa.
They choose, they really choose. Oh, wow. Apart from kuchagua kama kuna gari na nyumba, tutoke hiyo kando.
Wanasemanga tall, dark and handsome. Is it true?
Hey, let me tell you, wow.
Let me tell you maini.
Hiyo kitu niliitumia.
Mademu wa siku hizi anakupea bila kabla wakujue majina.
Wacha niwaambie ndo mseme mi ni ancestor vizuri. Wow. Growing up, mimi nilikuwa hiyo category vibaya sana. Hizo lazima ukue tall, dark, handsome, lazima ukue.
So your guy right now, ngoja kwanza, your guy right now.
Alafu, let me tell you, that's where I'm going. That's where I'm going.
Oh.
Growing up, unakuja kujua aya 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 aya, ndo mwanzo kufikiria kama mtasaidiana kwa life, hiyo tall, dark and handsome inafaa kutoa zingine. In short, handsome isitoke wa juu what the heck tutaanza na wapi kama kwanza unakaa nyangumi, kwanza kuwa handsome haya. From there, hizo zingine tall tuta negotiate because mi mwenyewe si mtall, height yangu iko wapi? I'm there. So literally if you can pass me in a level naweza kakuangalia hivi, you're tall to me.
So na kiwa more than venye unaweza mview hivi, maybe umwangalie hivi, niko naangalia signboard unaona.
I have dated that too.
Eh.
Oh, I have dated someone ndo to hug ni kama nitakanyaga mti juu.
Una check KICC.
Eh.
How your feeling uko aje? Like umse wewe sasa unamhug kwa kifu kwa tumbo.
No, no, He has to bend. Juu sasa uko huku, unaona, akutafute huku.
Basi nitafute size yangu.
It was so awkward.
Sasa mbona nikuhagi hivi?
Exactly. That's why when you grow, when you ukikwanga age fulani utaanza kunotice, ah, hizi vitu haziingianagi hivyo.
Eh?
That's why nakwambia, for me now I ended up with someone mwenye ako bora I can view above him and it's actually comfortable that we are hugging in a normal way. It's comfortable in other areas zenye sitaki kusema, but it's comfortable if someone mwenye at least ako.
Hata hizo area ushaijua mse mrefu, bora mko hizo area huwanga mnatoshana.
Ah.
Ushai realize wewe ni ongoja, kuna time ushai realize wewe mse ni mrefu ama ni mfupi ama wewe ni mfupi?
Ehe. Wah, kuna incident utasukumwa hapa chini ujioneage huku ndani yake. Hiyo story ni serious.
But mi husikia wakisema, wase wengi wakisema hawezi jua.
Wah. Utamu iko vile vile, but some positions you realize the height.
Like which?
Let's say missionary. Umeona missionary sasa, and he really wanna get so deep and you're tiny. He will bring you closer. So atataka kupush chini.
Oh, potelea hapa.
Eh.
Ah.
That's why I'm saying I realized there, and I'm like, ah, yeah, you're tall.
Oh. But kwa hivyo wase hutudanganya.
But
Jose wengi husema watu au,
depending na watu, unajua labda watu wafanyage missionary wakiwa na height labda si the same. Labda akiwa mfupi, wewe ni to ride, gonga tumalize tutoke ndani, ama simama pinduka tumalize.
But sasa, but if you're riding, basi kumaanisha huwezi notice the difference.
Oh my God, riding is so interesting. It cannot realize a lot.
Yeah.
Clock it, clock that.
Okay.
Kai, tumeongelea vitu mingi.
At least wase wamelearn mbili tatu.
Maybe amelearn.
Leo mimi nilikuwa tu shule. Unaona venye shule imeweza kuwa interesting. Mimi nanyamaza tu nasikiza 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 nasikiza. Una get? So I think kwa next nini episode zingine zenye tutakuja kutalk about this, I think kuna kitu ingine tena nataka we talk. Guess ina every time ina get interesting about vitu hatujui nini, unajua juzi kuna sana wanaumia kwa hizi shughuli.
It's interesting. Watu wasiumie.
So I think tuna need kutafuta dem mwingine akujoin kwa episode ingine, and I think we should talk about making love and satisfaction.
Hiyo topic umeipenda, Kaysan.
Yeah, I think we should.
Yeah, you're learning.
'Cause nataka kujua, unajua kuna huyu madam alikuwa Radio Jambo, anaitwa nini? Alikuwa anaitwa, sijui ilikuwa inaitwa Bahari ama sijui ilikuwa inaitwa nini. Anaitwa Masawe Japani. Ni madam ame get into that.
Unakumbuka tuwataje jambo hivyo?
Cause huo madam sasa namfollow online, ana madem anawaleta pamoja na waongelesha about making love, this is how you should, this is, so umemjua?
Wow. Ah, yeah. So maybe, wow.
Hadi analala chini, like anaonyesha, una get.
But, what?
So
Ah, that woman is a lot. Ah, very nice.
anakuwa na maposition zingine deadly deadly.
Why? Anakanga si mtu mmoja amekaa hivi akasema, "Ah, angekuwa wangu huyo."
Huyo hata inakaa mzae wake anasikia fiti na kama
Nyi mmemwona? Wow, muonyeshe, muonyeshe.
David ana huyu ni mamba mslow. Hapa lazima kuwe mamba mfast. Wewe piga hata dontire. Lazima pige dontire alafu kuwe mamba mmoja mfast.
Mbona anasikiza atalan, analan.
Juu ni mamba mslow. Sasa anaona mama huyu mamba ako hapa ni mfast. Kwa nini anajuaje hizi vitu? So I think we should, but I don't think also I think we have wewe, dem mwingine na boy mwingine, we be four. Ndio at least unajua mimi ni a middle person.
Compare contrasting.
So ndio niweze kusikia boy child atasemaje, girl child atasemaje. Sio? Cause najua nyinyi madem mko na a lot to say. Boy anaweza sema vitu zote za uboys. Juu I think sisi pia ni kama tunakuanga tu wajinga. Kando na hizo vitu nyingi pia wewe ukishamwaga uko top.
But the way, that's the point.
Si ndio?
As a man, just that's the point. Just to ejaculate.
But nyinyi mnakuanga tukisema sasa tutaharibu.
Something said something like that, lakini acha tusiseme sahi. What?
Nimeanza kuona nikaa naenda huko, mambo ni nyingi.
Eh, hii story inafaa kuongelewa tena.
So
Oh wow.
I think manze tuko top. Wasi wanaweza kupataje? Sasa kufollow aje?
Eh.
Ama una socials?
Acha tu nicheke juu sasa.
Ama watakukatia sana?
Wacha hata kunikatia, hata watashangaa mbona siko Instagram. Juu I actually deleted it juu ya mabooks zilikuwa zikitumwa kwa simu za kusoma mambo hii yetu ya shule. So I ended up deleting it literally. So I don't know nitairudisha lini, but niko TikTok as Cotvel Mwiti, Cotvel ama Courtney, Cotvel.
Uko TikTok. Courtvel. Ah. So on Courtvel, on your free time, ndo nimalize, unapenda kudu?
Cotvel. Kuimba jamani. Ah, kuimba na kutwerk.
Oh, so wewe ni kuimba tu.
Si kudance.
Na kutwerk.
I don't dance, I just wine or twerk.
Sure.
Imagine sijui kudance, nikana kwa na two left leg.
Nitengeneze beat alafu you twerk for us.
Si leo. Wewe Kesa wewe.
Na kwanga mnoma, mimi najua mimi ni mnisa.
Huyu ameanza kunianika kama wale watu hapa.
Unacheki unacheki ile ma beatbox.
Acha nikwambie.
Alafu unacheki ukigolo unaenda.
Acha nikwambie in short, I can do all.
Unaogopa nini?
I can do all. I will siku moja.
Show us what your mama gave you.
Siku moja, siku moja.
Wajua umekaa chini hata wajaona. Wapi wapi view?
Acha waambie basi. Wewe jinsi mumeniona. Mimi siwezi wapea view.
Ah, achana yako hapa. Kuna wale wako pale anashangaa. Ase anataka kutwaka.
Zi, kutwerk pia iko na process, eh?
Anakuona. Uone venye Devi amefurahia.
Huwezi twerk pia in some outfit, eh?
Anasema sasa view ndio hii yenyewe.
Alafu kuja na kama unaambia kuja na kidera hapa, utukatikie kwa hii carpet, tufurahie.
Eh? Na dera.
Eh? You need to have an outfit that makes you feel fluffy.
Walisema tako nini, dera bila tako si dera, ni kanzu.
Sitaongea because I don't want to shame girls. I love girls. I really love girls.
So unapenda kutwerk kwa dera ama kwa nini, kwa short?
If you can really twerk, you can twerk in anything. I've actually twerked with this trouser in a video.
But hii tutaona fiti.
Shoot. Yeah, some guy.
Hiyo unajua sasa wewe ni kama demo Korino mwenye anataka kuharibika, bado ako kwa ile nguo yake, but unajua ukipiga shot na upige mambo safi.
Hey, wewe. Ai, wewe, wewe, wewe.
The view inakuwa safi.
Acha nikwambie. In short, I really do. To a point, I go to the club, Coast. Nilienda Coast December, club fulani. I danced and it was amazing. I went to the DJ floor deck hapo. Hey, it was crazy.
Ukasumbua sana.
Like, sikuwa najua hawa mademu wenye wanakuanga wamevaa the same ndo walikuwa nafaa kutake the show.
Ah.
I ended up looking as if ni mimi naitake mpaka nikaanza kuambia moja, ah, acha sasa niende nitulie.
Ah.
Ndo sasa wa half time yao, unaona, it was that good. So trust me, I can twerk.
You can talk.
I can twerk.
Devi, mshahara wako lazima tuende out.
Na mnanilipa.
Sio?
Mnanilipa.
Hii mshahara ya Devi lazima tuende, hii mshahara ya YouTube ya Devi lazima tuende out. Ai.
Mademu wanafaa kujifunza. Leo tulijuania wapi?
Wanafaa kujifunza.
Nakwambia mademu wanajua kutwerk. Wao wenda wewe na high school hall. High school ukuta ile time ya enter.
We Devi, tuko na bounce na gwash.
Ah, mademu walidance.
Tuna ngoma inaitwa bounce na gwash, inasumbua sana.
Niambie.
Sijui unafaa tuletea mabeshte zako.
I mean, yeah, girls know how to twerk.
Hundranya kwa na mafrmbanya.
People just don't dance a lot, but they really know how to twerk.
Wallahi.
As a lady ukiwa na nyashi, either kama ina move, you can do it. It's easy.
You can. Kiongee tuongee hadi kesho. We bora ni nyashala. Ulisikia Monkuna alisema nyashala. Nyashala, nyashala. Yo, so umesikia venye amesema venye anaitwa, make sure you follow her. Wakumbushe tena, unajua udaku pia imepanda pia hapo kidogo, imechanganya.
Hey. Wow. Jina imeenda.
Imemix. TikTok.
Oh, Courtville.
Courtville.
Courtville. Naitwa Courtney, so Court. Alafu Vel is my middle name. Niko na three names. Yeah.
Three names. Oh, okay. Kuna pia hapa niko na mzungu mwingine anaitwa Godwin Davis.
Hamjui? Majina mbili mbili za kizungu unajua wazazi nilikuwa alikuwa fashion ndio sasa hivi kuna mambo mingi.
Ni mbaya. Wewe bro. Sawa. So, manze venye umesikia, and I think we should have another episode we talk about blah blah blah. Najua tuna need to talk about life and stuff, but pia sometimes hizi vitu zinatuhusu sana, unajua eh. Yo, so remember we are powered by VMAK Nation everywhere. Make sure you follow VMAK Nation everywhere. And also remember this August we have offer ya audio at 5K, video at 10K. Si ati tujawapea hivyo ati juu ati sijui nini nini, tumewapea hivyo juu mmelia sana, tukasema so ache tuwapee tu tuonee hii ni sehemu mnashinda mkilia, tutawasaidiaje? So make sure you follow everywhere. Make sure you follow me Ksan Kenya everywhere, KSAN everywhere manze. And remember, if you have a product that you want to sell out, you want us to talk, like we put up or we talk about it, like for it to play as slides on our podcast manze, feel free man, we are very friendly manze. Tuwezi kuumiza, tunajua ni mkulima mdogo, na kama ni mkulima mkubwa pia tuwezi kuumiza, tunapenda wakulima wakubwa manze. Hii meza na imejaa tu maswiti na mamaji. Leta hiyo biashara, tu advertise biashara yako hapa. Podcast ikiendelea, biashara yako inapita hapo pia, unasikia vizuri, you know, you'd never know who is watching. So make sure manze, you do that thing, sio?
Au vipi mtu wangu? Devi, unajua venye si ufanya.